Unajua, ili kwanza jina lenyewe Tribe Called Africa ni jina ambalo linafikirisha kidogo na ni jina ambalo linaleta umoja. Ni jina ambalo linaiweka Afrika kuwa pamoja, kwamba sasa Afrika kama unavyojua, hata Tanzania tuna makabila mengi sana, lakini sisi wote kabila letu ni Waafrika. Kwa hiyo katika kabila la Waafrika kuna mambo mengi mazuri. Mojawapo ni ubunifu wa mavazi, na hapa ndipo kijana wetu Dominic Godfrey ambaye amekuwa ni mbunifu anayechipukia, mbunifu mahiri anayechipukia, lakini njia yake alikotokea mpaka amefika hapa ni juhudi zake binafsi, na hii ndio sanaa. Watu wengi wanafikiri kwamba sanaa inakuja tu, lakini msanii kama ukiamua kusimamia ndoto yako, kujibidiisha wewe mwenyewe, na tunaposema sanaa ni ajira, inabidi wewe mwenyewe binafsi ufanye juhudi. Ndio Dominic kutembea tembea kwenye mitandao, mavazi yake kwa kutumia mitandao aliweza kukutana na gwiji wa uigizaji na mbunifu, lakini wakati huo akiwa model Oris, huyu ni UK Nigeria, na wakakutana kwenye mtandao, na huyu mbunifu amini, huyu mwigizaji akaona, wow, what is this? Ubunifu huu, huyu mtu nani kutoka Tanzania? Sasa angalia, unajua kwa nini Oris, nilikuwa najaribu kuongea naye kwamba ilikuwa kuwaje mpaka akakutana huyu mtu na nini, akasema bwana, unajua sasa hivi filamu yetu ya Royal Tour ambayo aliongoza mwigizaji sasa mahiri Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi kila mtu duniani anajaribu kuanza kutafuta Tanzania iko vipi. Kwa hiyo yule ambaye ni mwigizaji, yule ambaye ni mbunifu, yule ambaye anataka kuja tu kutalii Tanzania, kila mtu anaanza kutafuta kwamba Tanzania kuna vitu gani. Na ndipo anakutana na kijana mahiri Dominic, mbunifu wa mavazi, na kusema ha, unatoka Tanzania? Ndio Tanzania. Bwana Tanzania bwana, tunaisikia bwana kuzuri sana, sisi watengeneza filamu tunaweza kuja kufaidika. Lakini sasa namna gani sasa kwamba Oris alivyo na mawazo makubwa kwamba sasa namna gani ataanza kutengeneza TV series hata kwenye filamu, lakini huyu kijana Dominic aweze kubuni mavazi katika hizo series atakazokuwa anatengeneza. Kwa hiyo unaona haya mambo yanakuja pamoja, utalii, ubunifu, mila na desturi, yote haya yanakuja, yanaanza kuwaleta watu mahiri ndani ya Tanzania. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa la kujivunia, na leo hii yupo Dominic, tunamuunga mkono kama serikali, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa tumemuunga mkono mkubwa kuanzia alivyokuja na hili wazo la kumleta huyu msanii. Sisi tulimpa nguvu msanii tumeweza kumsponsor, amekuja yuko hapa Tanzania ili kuhakikisha kwamba ndoto ya Dominic na vijana wengine wasanii wa Tanzania, Baraza la Sanaa la Taifa linawasimamia.
Naitwa Dominic Godfrey, ni mbunifu wa mavazi kutoka Tanzania. Tribe Called Africa ni collections kwa maana ya ni mjumuiko wa vazi ambalo limetengenezwa kupitia theme za Kitanzania. Tumechagua kabila la Kimasai kwa sababu ni kabila ambalo tunaona bado lina asili. Kama jina la vile ni tribe, tribe ni kabila, kabila linaloitwa Afrika. Kwa hiyo kwenye kutengeneza hii collection tumetumia Wamasai kama kabila ambalo linawakilisha Afrika nzima, kwa bado lina uhalisia wa maana ya culture yake na vitu vingine. Pia kwenye hii collection nitakuja kuona utofauti kwamba kuna Wamasai ambao tumewatumia sio kwa maana ya mgorori. Wengi wakisikia Masai watakimbilia kwenye mgorori, lakini kwa sisi ni maneno. Tumetumia neno linaloitwa Alaigwanan ambalo Kimasai ni king, na kuna Engaigwanan ambalo ni queen, kumaanisha king ni viongozi wote wa Tuna viongozi wote wa kiume duniani. Pia Engaigwana ni viongozi wote wa kike. Kikubwa ni kujivunia na nini tumebarikiwa nacho. Sio lazima kutumia Kilimanjaro, Ngorongoro. Kuna Selous, kuna Manyara, kuna sehemu kibao ambazo tumebarikiwa. Tuna Udzungwa, tuna sehemu nyingi sana ambazo leo tukizi expose kupitia msanii mkubwa kama huyu, unaweza kushangaa Disney baada ya kuwa Disney kamia Tanzania. Pia ni opportunity kubwa kwa sio tu kwa mimi, pia kwa watu wetu wa films. Kwa hiyo ni nadhani ushauri wangu mkubwa ni kwamba tuanze kutumia tulivyo navyo kabla ya kuanza kutumia tunavyoletewa.
Tukizungumzia fashion industry katika upande wa Tanzania ni tasnia ambayo inakuwa sana kwa ukubwa, na kumekuwa kuna wanatasnia hii ambayo wamekuwa wakifanya kazi kwa ubunifu kwa muda mrefu na kujaribu kubuni vitu mbalimbali. Na Tribe Called Africa ni kitu ambacho kinaenda kuinua Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo imekuwa mbali na tasnia mbalimbali, lakini tuna sekta ya utalii ambapo fashion hii ambayo Dominic Godfrey anazindua nguo zake za msimu wa mwaka 2022 mpaka mwaka 2023, amejaribu kuangazia kwa kiwango kizima sekta ya utalii ili aweze kuitangaza nchi. Kwa hiyo mavazi anayoyazindua kwa kushirikiana na huyu mwigizaji kutoka nchi ya Uingereza ni mavazi ambayo yataitangaza nchi hapa nchini, lakini vile vile katika bara la Ulaya, kwa sababu ni mwigizaji mkubwa kutoka nchi ya Uingereza na vile vile ni mtu ambaye ameweza kupata tuzo mbalimbali katika nchi yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaitangaza nchi, na kama tunavyoona Mheshimiwa Rais vile vile amekuwa akihangaika kuweza kuitangaza nchi hata kupitia Royal Tour ambayo Dominic Godfrey ameweza kusimamia katika msimamo huo na mlengo huo na kutafuta wadau wa kimataifa wakaja hapa. Kwa hiyo tunaona hata nchi yenyewe imetoa ushirikiano, kama vile tukiona BASATA, wizara husika zimeweza kumpatia ushirikiano na ndo vizuri, na sisi mpaka leo tuko hapa tunavalia hivi ili kuweza kumsapoti Mtanzania mwenzetu aweze kufika mbali, kwa sababu tukisapotiana, wananchi tukisapotiana, serikali ikitusapoti, watu kutoka nje wakitoa sapoti, ndivyo nchi inavyopaa namna hiyo, na ndivyo vipato jinsi vinavyozidi kuongezeka nchini, kwa sababu watu wanaweza kujikimu. Lakini ndivyo namna ambavyo watu tunazidisha ubunifu. Kwa mfano mimi leo nimeamka nimeona okay, basi nitajifunika shuka la Kimasai litakuwa kama gauni. Kwa namna hii naitangaza nchi yangu, natangaza tasnia ya ubunifu nchini, lakini vile vile ni kuitangaza, ni kuongeza thamani katika nchi yetu na katika industry ya utamaduni, lakini katika swala zima la kuhakikisha kwamba watu wanaitembelea nchi na kutuelewa sisi ni watu gani.
It was a very homecoming, back to the beginning journey for me. To see TANAPA, the national parks, what they've done in cultivating and really maintaining that part of the national park is very touching. I'm very grateful. The fact that and all the protection they've given the animals and the environment is beautiful. So yes, it was a beautiful experience.
Okay.
Yeah.
How are you going to connect with the fashion and the tourism? And you have already visited those tourist attraction.
Well, it's been a journey. It was a journey with the intent just to help, and from helping this young man, we decided to collaborate with my world and his world and bring something that would go out to the people of Tanzania, that will be enjoyed, and something that would give an opportunity to the arts, the film and television industry in Tanzania, and enhance it. So that was the connection, that was our intention, and it's a work in progress. It's a work in progress. We did What many people would do in 6 months in 1 week.
Okay.
That's never been done. We traveled from Serengeti, Ngorongoro, Zanzibar, wow, the Kilimanjaro. We did this in 4 days. So some of the pictures and some of the images that you will see tonight was done in a span of 4 days. Lots of flying, lots of traveling, fast driving, just so we can get as much as we can to celebrate what Tanzania has and bring it, take it further, bring it to the standards of the rest of the world. And all we did was add to what's already there, but we just contributed. You understand?
Yeah.
I mean, Tanzania, the land has been there way before me and you, before all of us. But what we did was just add a little.